Kwa mwaliko. Niwashukuru sana Idara ya Maji RUWASA kwa kutualika Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuona utekelezaji wa ilani hasa katika hii sekta muhimu, sekta ya maji. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini la pili niwapongeze washiriki wote ambao wamealikwa leo na mmefika hapa katika kujadili jambo hili muhimu sana katika ustawi wa maisha ya watu wetu. Lakini pia niwapongeze RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa wananchi wetu.
Asante mwenyekiti.
Jambo hili kama nilivyosema ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kimeelekeza ifikapo 2025 upatikanaji wa maji mjini ufike asilimia 95, lakini upatikanaji wa maji vijijini ufike asilimia 85. Kwa hivyo hizi ni takwimu za kitaifa. Kwa hiyo kila wilaya, kila mkoa wanatakiwa kujitahidi kwenda na takwimu hizi. Inawezekana takwimu za kitaifa kama RUWASA wilaya yetu ya Lushoto, msipoongeza kasi katika utekelezaji wa miradi ikafikia 2025 mkawa mko nyuma ya takwimu hizi. Naamini mtakapokuja kutoa taarifa mtatueleza kwa sasa mko kwenye asilimia ngapi mjini na asilimia ngapi vijijini. Kwa hiyo tutajipima tuone kwa muda uliobaki kufika 2025 tunaweza kufikia wastani huu wa kitaifa. Lakini ndugu mgeni rasmi, serikali inaleta fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji, lakini fedha hizi zinaweza zisiwe na maana katika maeneo yetu kama hatulindi na kutunza vyanzo vya maji. Tutatengeneza miradi mikubwa kwenye chanzo cha maji, baada ya muda mfupi maji yamekauka. Kwa hiyo fedha za serikali katika eneo hilo tutakuwa tumepata hasara. Kwa hiyo niombe, na hapa mgeni rasmi yuko hapa mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri na RUWASA kuhakikisha vyanzo vyote, maeneo yote ya vyanzo vya maji yanalindwa kwa kuweka mipaka, ikiwezekana kuweka beacons kabisa, kujua kwamba hiki ni chanzo cha maji, ili wananchi wasije wakavamia katika maeneo haya. Naamini katika vijiji vyetu haya yanafanyika, lakini kuna malalamiko mbalimbali kwamba ushirikiano haupo wa kutosha kwenda kuweka alama, kupima ukubwa wa eneo hilo, lakini kuweka alama ili wananchi wasimamie, na mwananchi akivamia iwe rahisi kumchukulia sheria. Lakini kwa sasa hivi tuna vyanzo vya maji, lakini kwa kuwa havijulikani ukubwa wake, wananchi wanapovamia vyanzo vile inakuwa vigumu kuwashtaki kwa sababu hakuna mipaka inayoonyesha kwamba hiki ni chanzo cha maji na kina ukubwa huu. Ili kuweka mipaka katika vyanzo vyote ndani ya wilaya yetu, tuweze kulinda vyanzo hivyo ili tuweze kupata maji katika kipindi chote. Basi ndugu mgeni rasmi, kwa muda huu mchache niliopata wa kutoa salamu, niwashukuru sana. Najua agenda hii ya kulinda vyanzo vya maji ipo hapa. Taarifa ya utunzaji wa vyanzo vya maji najua tutaijadili. Basi wakati wa mjadala hilo la kuweka mipaka katika vyanzo vyote mlizingatie sana. Nawashukuru sana.
Awali ya
Fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa letu, lakini pia kuwezesha kuendelea kutuletea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu, hususani katika sekta ya maji vijijini. Ndugu viongozi na washiriki, kama tulivyofanya mkutano kama huu mwaka jana 2020, mwaka jana mwaka 2022, tulijadiliana kwa kirefu swala la kukamilisha usajili, kuboresha makusanyo na kudhibiti na udhibiti juu ya uchafuzi mkubwa wa vyanzo vya maji katika maeneo yetu kutokana na ufanyaji kazi wa shughuli za kilimo na uchimbaji wa madini. Kwa kiasi kikubwa suala hili limefanyiwa kazi katika kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka huu, japo bado kuna tetesi na sio tetesi, kuna uhalisia kwamba baadhi ya sehemu wananchi wameendelea kufanya shughuli za uchimbaji katika vyanzo vya maji. Katika mkutano huu naomba nitoe rai kuwa shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji inahatarisha uwepo wa maji katika vyanzo hivyo. Kwa hiyo nitoe wito na rai kwenu, ni vizuri shughuli hizo za kijamii zinazofanyika katika vyanzo vya maji vifuate utaratibu mzuri wa kulinda vyanzo vya maji umbali usiozidi mita 60 kama sheria ya rasilimali maji na mazingira ya mwaka 2009 inavyoelekeza. Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini, yaani RUWASA, imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019. Jukumu kubwa la RUWASA ni kuhakikisha jamii inapata maji safi na salama, kuunda na kusajili vyombo vya utoaji huduma ya maji kwa ngazi za jamii, kushirikisha jamii namna ya usimamizi na ufuatiliaji katika shughuli zote za maji, kwenye kuibua miradi ya maji, usanifu wa miradi, ujengaji na uendeshaji na utekelezaji wa miundombinu pamoja na utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Sasa wilaya ya Lushoto kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 inaendelea kutekeleza majukumu yake sambamba na uibuaji wa miradi ya maji, usanifu, ujenzi wa miradi ya maji, upanuzi na ukarabati wa miundombinu, lakini pia inaendelea na kusimamia pamoja na uratibu wa shughuli za utoaji maji, yaani service delivery. Aidha, natambua pia kumekuwa na changamoto za ulipaji wa huduma ya maji katika ngazi ya vijiji. Maji ni bidhaa muhimu sana kwa ustawi wetu na wa viumbe hai vyote. Miradi hii ya maji inajengwa kwa fedha nyingi kutoka serikali kuu. Baada ya miradi hii kujengwa na kukabidhiwa kwa vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii, ni jukumu la wananchi wanaopata huduma hiyo wachangie ili miradi hiyo iwe endelevu. Kuendelea kuchota maji bure bila kulipia kunarudisha nyuma maendeleo ya miradi hii, na hata pale inapotokea miradi inaharibika na inahitaji kukarabatiwa, tunakuwa hatuna uwezo wa kukarabati wala, na vilevile jambo hili linarudisha nyuma maendeleo yetu sisi wenyewe. Nichukue fursa hii kusisitiza maeneo yote ya miradi ambayo haicangii waanze kuchangia mara moja, na taarifa za fedha Zipelekwe kwenye ofisi ya meneja, yaani meneja wa RUWASA wilaya, kwani fedha zote zinazochangwa ni mali ya umma na huwa inakaguliwa. Hivyo basi zinapaswa kufuata miongozo ya fedha za umma kwenye matumizi yake. Naomba nisisitize hili, wale wote wanaochangia maji na wanaokusanya fedha za maji, fedha hizo zifuate utaratibu wa fedha za serikali kwa maana ya kuwasilisha mamlaka ya maji ili ziweze kufuata utaratibu mzuri wa matumizi yake. Aidha, RUWASA ina jukumu la kuhakikisha vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii vimeundwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa kufikia Juni 2023, RUWASA wamefanikiwa kusajili vyombo vya utoaji maji katika ngazi ya jamii vipatao 31 na baadaye ulilazimika kuviunganisha ili kupunguza utitiri wa vyombo vidogo vidogo visivyo na nguvu ya kiuchumi, lakini pia kukidhi matakwa na vigezo katika programu ya ulipaji kwa matokeo, yaani P4R, ambapo imeanza kutekelezwa. Programu hiyo ya P4R imeanza kutekelezwa kwa mikoa 8 ikiwemo mkoa wetu wa Tanga. Baada ya usimamizi na ufuatiliaji, timu ya mkoa ilishirikiana na timu ya wilaya ilifanya tathmini ya utendaji wa vyombo hivyo na kubaini mapungufu ikiwemo kushindwa kabisa kujiendesha kwa vyombo hivyo. Aidha, dhamira kubwa ya serikali baada ya mabadiliko ya sheria namba 5 ya mwaka 2019 ni kuona vyombo hivi vinakuwa na uwezo wa kujisimamia wenyewe, hasa katika masuala ya kuajiri wataalamu, kumudu gharama za usimamizi na uendeshaji wa mradi, matengenezo ya miundombinu pamoja na kufanya upanuzi wa mradi unapohitajika. Kwa pale RUWASA ilipoona kwamba vyombo hivi vingine havijimudu, viliunganishwa ili kukidhi matakwa ya sera na programu ya maji. Taarifa ya tathmini ilikuja na pendekezo la kufanya muunganisho wa vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 kifungu cha 36 125. Ufafanuzi huo ni muhimu na vyombo vikaelezwa kwa nini tunaunganisha vyombo vyao ili kukidhi matakwa ya sera. Sambamba na pendekezo hilo, pia ilipendekeza namna ya kuongeza maeneo ya kutoa huduma kwa vyombo ama bodi hizo, hivyo kuviunganisha kutazingatia vigezo mbalimbali, mathalan jiografia ya upatikanaji wa vyanzo vya maji, uwezo wa kiuchumi wa vyombo vyenyewe, kimaanisha ukusanyaji wake wa mapato, mila na desturi ya eneo husika, pia kupunguza gharama za uendeshaji kama faida itokanayo na uunganishaji wa vyombo na kadhalika. Na kwa sasa tunategemea kuwa vyombo 7 tu vitakavyokuwa vinasimamia na kutoa huduma katika wilaya ya Lushoto. Aidha, kufanyika kwa mkutano wa wadau wa sekta ya maji wilaya ya Lushoto ni halali kwa mujibu wa sheria ili kushirikiana masuala mbalimbali ya huduma ya maji, lakini pia ndio jukwaa ambalo hukutanisha wadau wa sekta ya maji, wadau wa mazingira ili kujadili, kutathmini na kubadilishana uzoefu katika kuboresha na kuongeza ufanisi wa vyombo katika kusimamia na uendeshaji na utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira nchini. Kupitia mkutano huu, majadiliano na maazimio yatakayopitishwa na wajumbe yatahitajika utekelezaji wa haraka zaidi ili kufanikisha zoezi la mpango wa malipo kwa matokeo, yaani P4R, ambao umeshaanza mwaka huu wa fedha mwaka 2023/24, na mwendelezo wa mpango wa malipo kwa matokeo utategemea sana utekelezaji wa maazimio yatakayojadiliwa leo kwenye mkutano huu. Lengo kuu la mkutano huu ni moja tu, ni kujenga uelewa wa pamoja juu ya Na uwezeshaji wa vyombo vya utoaji huduma ya maji katika ngazi ya jamii ili kuongeza ufanisi kwa mujibu wa sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019. Naomba nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Niwaombe washiriki wote kutumia muda huu adimu katika kujadili, kutafakari na kutoa maoni thabiti yenye kujenga mustakabali mzuri wa uimarishaji wa utendaji kazi wa vyombo vyetu vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii. Aidha, jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata elimu ya kutosha juu ya mabadiliko haya na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha malengo kusudiwa yanafikiwa kwa wakati ili tusije kupoteza muda na fursa hii adimu. Ni matarajio yangu kuwa mwisho wa mkutano huu tutatoa maazimio na mapendekezo yetu ya mpango kazi wa utekelezaji wa maazimio hayo. Naomba nisisitize, mkutano huu ni muhimu sana. Mkutano huu ndio utatoa dira ya namna gani tunatunza vyanzo vyetu vya maji na mazingira yetu. Naomba tuwe makini kusikiliza, kujadili na kutoa ushauri wa namna ambavyo tunaenda mbele kwa mwaka ujao. Tukiona viongozi wakuu wote wa wilaya tuko hapa, akiwemo Dola, mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru sana. Nakumbuka mwaka jana.
Asilimia 69.5 mpaka sasa hivi, na hii ni kwa vijijini. Lakini kwa mwaka huu wa fedha kuna hizo kata 21 ambazo nitazifanyia kazi, kwa maana hizo kata ni maeneo ambayo walau kwa mwaka wa fedha nitayafikia, aidha kwa kujenga miradi au kufanya survey kwa maana ya design au kuchimba visima. Kwa hiyo tuna hapa Lushoto mjini, Usambara, Makole na Kwekanga, Funta, Mgwashi kwa maana ya Wanga, Vuga kwa maana ya Kiduai, Shume, Bologomo, Mtoe, Kisiwani, Kwai, Makanya, Ngurui, Maezanguru, sehemu ya Msamaka, lakini kuna Milingano na Kongomoa kwa maana ya Kwediwe, Mnazi pamoja na Punguza. Lakini pia ipo Tewe, amini ipo Soni, ipo Mbuzi pamoja na Bumbuli kwa maana ya Kongowe na maeneo mengine ya Mgara ambayo yanaonekana. Malindi, Makanya, Makole, Kwekanga, Kwai kwa Makame pamoja na kata Mlola, eneo la VETA. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa hivi hii mashine ya kuchimba ikifika ndio tutaanza nayo, na uzuri ni kwamba tayari tumeshapokea fedha na tayari tumeshawalipa watu wa bonde, na huenda wiki hii kabla haijaisha au wiki ijayo mapema watakuja kwa ajili ya kuanza survey kwenye yale maeneo ambayo ninakwenda kuchimba visima virefu, na kuna maeneo ambayo tayari nimeshapeleka bomba, lakini visima bado sijachimba. Kwa hiyo katika hayo maeneo ndio ambayo nitafikia. Sasa ukiangalia hiyo table, nimechukua sehemu ya bajeti ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mwaka wa fedha 23/24, na kimsingi bajeti yangu kwa maana ya wilaya ya Lushoto ni bilioni 3.6 na nategemea kuwafikia watu 83,000. Hebu piga next kwanza kabla piga next. Yes. Hii miradi yangu yote ambayo inaendelea na ujenzi na mingine ni mipya na mingine ambayo tunategemea kuikarabati, jumla inahitaji bilioni 10.3, na hiyo miradi ambayo nilikuwa nahitaji nikiikamilisha itaenda kuhudumia watu 83,000, Wanaoishi maeneo mbalimbali ya Lushoto, lakini pia itanipa coverage kwa asilimia 16.3 ya wakazi wote wanaoishi Lushoto. Pia ni bilioni 2.4, fedha ambayo tayari imeshakuja kwa ngazi ya mkoa ni bilioni 2.4 ambayo sawa na asilimia 66.9 ya fedha yote ya bajeti ya mwaka huu. Na hiyo miradi nikikamilisha, nategemea sasa kufikia ile takwimu ya ilani ambayo inatuelekeza ilani ya chama ya kufikia asilimia 85.8. Kwa hiyo kama fedha zote nitazipokea na kukamilisha hii miradi, basi nitafikia hii target ya chama. Next. Utaona kuna miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza katika picha hapo. Ukiangalia ni miradi ambayo pia bomba tumeshazipokea, tumepeleka katika maeneo mbalimbali ya hivi. Mgwashi sio kwamba imeadhibiwa, hapana, ila msingi wa hizi fedha za mbegu ni baseline data, kwa maana kwamba hii mbegu iliyoletwa inatakiwa izalishe fedha. Na moja ya vitu ambavyo wakaguzi wanatakiwa waviangalie katika hizi bodi ni makusanyo, taratibu zote zile zinazotakiwa, kuwe na cash book, kuwe na miutasari ile, yani mambo yote, bank statement na nini. Sasa wametoa fedha na wakaweka cut point World Bank. Kwa hiyo kwa Mgwashi kulikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo tukitengeneza bodi ya Mgwashi itapata zero. Yaani haina hivyo vitu hata kama ndo tunaviunda sasa hivi, kwa sababu tayari ile mbegu inatakiwa ikafanye kazi kule, lakini kuna baseline ambayo ameiweka kwa hizi bodi ambazo tunasema tumeziunganisha. Sasa ili tu qualify kutokana na mpango huu wa P4R, ni vizuri kinacholipwa ni kijiji na sio bodi. Yaani bodi iko pale kwenye kijiji, kinachotakiwa kile kijiji kiwe tu kinahudumiwa na bodi. Yaani condition ni kwamba kijiji kihudumiwe na bodi. Kijiji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kinalipwa USD 25,000 kijiji kimoja. Sasa kwa mfano kata Mgwashi labda ina vijiji labda 10. Ili vile vijiji 10 vilipwe, wanatakiwa wawe na hizo nyaraka wa makusanyo hayo vizuri, cash book vizuri, bodi iwe imesajiliwa, iwe nini. Sasa leo tukisajili Mgwashi tukaisajili kakaa vizuri, wao si wanaiona kule kwenye mitandao kwamba Mgwashi ipo. Siku akija Mgwashi wanakuta kumbe haina makusanyo, tumepata zero. Kumbe haina nini, tumepata zero. Kwa hiyo hakitalipa. Sasa kupoteza kata ya Mgwashi yote, nani tarafa ya Mgwashi yote tuipoteze kwa sababu tu nani hawakusanyi, tumeona haitakuwa fair. Kwa hiyo tumeamua kwamba kata ya Mgwashi tumepeleka watu wanafanya kazi kata ya Mgwashi, tumepeleka watu, lakini kwa sababu kuna baseline wameshaiweka Mgwashi, labda kwa mwakani tunaweza tukaitenga. Sasa hivi tumesema iripotie Bumbuli, lakini kwa mwakani kama watakuwa sawa wanakusanya, tunaweza tukasajili chombo chake pale pale Mgwashi, kwa sababu tayari kitakuwa kimefuata zile taratibu na wataalamu wapo. Kwa hiyo labda kuirudisha Mgwashi inaweza ikawa labda kwa mwakani, lakini kwa mwaka huu ili vile vijiji vya Mgwashi viweze kulipika, vinahitaji viungwe kwenye bodi ambayo ina utaratibu wa makusanyo, na hiyo bodi ipo Bumbuli pamoja na vitendea kazi. Leo tulitakiwa tugawe laptop, tugawe simu na mapikipiki, lakini nilisema kwamba kwa sababu ya mifumo tu ya NeST, mifumo ya serikali ya manunuzi ilikuwa haijakaa vizuri. Ndio sasa hivi maafisa manunuzi wanapandisha ili kumpata mtu ambaye ataleta, lakini sisi tulitumia kwa sababu tuliona NeST inaweza katuchelewesha. Kwa hiyo sisi tulimuongezea kazi mkandarasi atuletee mkandarasi wa nani wa Lunguza atuletee pikipiki kwa ajili ya hivi vyombo vyote.
Kwa sababu komponenti yake na pikipiki. Kwa hiyo tukasema sasa tunataka mtuletee pikipiki 11 ili tuanze nazo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo akaomba tu exemption akapata. Kwa hiyo ameshazinunua, lakini anasema usajili wake unachukua wiki moja. Maana nitamani leo ndo zije, lakini amesema usajili unatumia wiki moja. Kwa hiyo sasa zimeshindwa kuja kwa sababu bado hazijasajiliwa. Lakini tunaamini ndani ya mwezi huu zitakuja. Akishasajili tu, akishatuletea sisi tunazisambaza. Kwa hiyo wenye vitu wa bodi tutawakabidhi ili ziendelee na huduma. Na hali kadhalika hiyo kompyuta na hizo simu ni manunuzi tu ndio yana shida, lakini tunaamini tutakuwa kwenye muda, zitakuja. Lakini umeshauri pia kwenye kushirikisha wananchi kwamba tujipange vizuri ili na wao wawe na uelewa, maana mambo yanatoka kwenye siasa nenda kitaalamu. Ni sahihi, na ndio maana tutaunda group kazi, madiwani watakuwepo na wenye viti na baadhi ya wajumbe, ili tunapeana mpango kazi kule kwamba leo tunaomba ODC ya kata ya Ng'aro, Mnazi na nani tukutane labda Lunguza. Tutaangalia namna pia facilitation ili tukutane tufanye maamuzi ya pamoja hivyo. Kwa hiyo tutapanga hizo schedule.
Naomba niongeze hapo ili kurahisisha basi tarafa, kwa sababu inaenda kitarafa, matarafa wahusike kuandaa ile ODC ya hizo tarafa.
Sawa, hilo wazo zuri mheshimiwa, tunalichukua.
Na nguvu kubwa. Wataalamu wamefanya kazi ya kitaalamu, lakini kama wanasiasa msipounga mkono utaalamu huu, wataalamu wanashindwa. Kwa hiyo kazi imebaki kwenu, na nyinyi mnajua wataalamu hawa wamefanya kazi hii kubwa ambayo inakwenda kuondoa kero ya maji kwenye maeneo yetu. Na mwakani tuna uchaguzi, tunategemea uchaguzi huu twende kwa ulaini. Kwa hiyo sitegemei sasa wataalamu wamefanya kazi kubwa, alafu inakuja mbele yenu nisikie huko kuna mkwamo wa aina yoyote kutoka kwa kiongozi yoyote wa kisiasa. Hilo sisi hatutalivumilia. Wataalamu wamefanya kazi kubwa ya kutafuna chakula hiki, kimekuwa laini, kinakuja mbele yenu. Sasa kazi kwenu ni kwenda kuelimisha wananchi wetu ili waweze kuelewa mabadiliko haya, kwa sababu mabadiliko haya lengo lake ni kwenda kuleta ufanisi mkubwa katika miradi yetu ya maji. Katika upande huu wa kudhibiti mapato ni kwamba baadhi ya mapato mengi yalikuwa yanavuja, wanakusanya watu wataalamu wetu ambao tumewaamini au viongozi wetu, lakini fedha zile zinaingia mifukoni kwa watu. Ndio udhibiti huu umekuja, lakini pia kuondoa utitiri huu wa bodi kwenye maeneo yetu, na lenyewe pia lengo lake ni kuleta ufanisi mkubwa.
Umeshakuta? Haya, ndio tunatoka sokoni.
Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa kisiasa kwamba wataalamu wametimiza wajibu wao na wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tukafanye na sisi kazi nzuri ili kazi nzuri hii sasa ya wataalamu iweze kwenda kuonekana. Na mimi nina imani kubwa na waheshimiwa madiwani wote 51 pamoja na wale wa viti maalum, mnafanya kazi nzuri sana. Na hata hapa viongozi wetu wataalamu hapa wamewasifu kwamba walipowaelewesha kwa njia ya simu mlielewa mara moja. Kwa hiyo naamini sasa kama diwani kwenye kata ameelewa, siamini kwamba kuna mtu mwingine ndani ya kata hiyo kupitia diwani huyo aliyeelewa akipeleka elimu ile kwa wananchi wetu kwamba tutashindwa kupata mafanikio. Tukafanye haya kwa haraka, kwa muda mfupi wa mwaka huu, ili mwakani kazi yetu iwe ni moja tu, ni kuhakikisha kitongoji, kijiji na kila kilicho mbele yetu kinakuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukafanye hayo katika kipindi kifupi. Sijui mtatumia utaratibu gani, labda baadaye mtatueleza kwamba haya mabaraza, haya mabodi zote ni ndani ya muda gani ziwe ndani ya wilaya yetu ziko tayari zimekamilika, ili shughuli hizi ziweze kwenda kwa haraka na mwakani tusiwe na tabu tabu nyingine, tuwe na kazi moja tu. Basi ndugu mgeni rasmi, mimi nikupongeze pia na wewe.
Naitwa Upendo Omari Lugongo, meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga. Leo tupo hapa Lushoto katika kikao cha jumuiya za watumia maji Lengo kuu ni kutoa mafunzo kwa viongozi katika wilaya yetu ya Lushoto kuelewa nini maana ya vyombo vya usimamizi utoaji wa huduma vijijini, lakini lengo kubwa kabisa ni kuviunganisha hivi vyombo ili tuweze kuwa na eneo kubwa la usimamizi, lakini eneo kubwa ambalo litakuwa na matokeo ambayo ni chanya. Kwa maana ipi? Ile huduma iweze kuwa endelevu. Hilo ni lengo kuu la mkutano wetu wa leo. Lakini pia tumeweza kusisitiza viongozi pamoja na wale wasimamizi wa hizi jumuiya, kwa maana bodi zile za maji, tumesisitiza sana waende wakasimamie kuhakikisha pia wananchi wanachangia huduma ya maji, hizi bodi ziweze kuwa endelevu. Lakini tumesisitiza viongozi, swala la usimamizi wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tumesisitiza viongozi wetu wa Lushoto, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, kwa maana wa viti wa vijiji, waweze kusimamia vyanzo vya maji kwa ajili ya kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho. Lingine pia ni swala zima la utunzaji wa miundombinu ya maji, kwa kuzingatia kwamba miundombinu ya maji hii inatumia hela nyingi za serikali katika kuwafikishia wananchi huduma karibu na maeneo yao. Lakini pia ni lengo kuu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtua mama ndoo kichwani. Hili ni lengo kubwa kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha ule utoaji wa maji wa kumtua mama ndoo kichwani, lile lengo liwe endelevu na lisiwe tunafanya sehemu moja kesho tunarudi pale pale. Liwe endelevu kwa maana tukishamtua mama eneo moja, basi twende tukamtue na eneo nyingine, na ili eneo tuwe tumelisahau, kwa maana litakuwa na uendelevu wake chini ya usimamizi wa jumuiya za watumia maji, maana yake vyombo vya usimamizi utoaji huduma ya maji vijijini. Kwa hiyo tumeunda bodi kulingana na sheria mpya ya maji, tumeunda bodi kwenye vyombo hivi. Bodi ile ambayo inaundwa na watu ambao ni watumishi lakini ni sehemu ya jamii katika maeneo husika. Bodi zile zinaundwa na waheshimiwa madiwani, walimu wa shule katika kusimamia, na bodi hizi zitakuwa na jukumu la kuhakikisha zinakaa kila baada ya miezi mitatu kufuatia wale watendaji ambao ni timu tendaji katika bodi inaweza kutekeleza majukumu yake kulingana na sheria na taratibu ambazo zipo ndani ya nchi yetu. Hili ni jukumu kubwa kabisa. Lakini mwisho tunasema rasilimali maji lazima itunzwe kwa uendelevu wa miradi, lakini kwa uendelevu wa kumtua mama ndoo kichwani.
Wito wako kwa watumia maji?
Wito wangu mkubwa kwa jumuiya za watumia maji, tukasimamie pamoja, lakini tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kama wao walivyoipata hii elimu, ili kuhakikisha miundombinu ya maji inatunzwa na vyanzo vya maji pia vinatunzwa.